Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika ujumbe mrefu kwelikweli sasa hivi, siku hizi za mwishoni mwishoni kumalizia Ramadhani.
Ramadhani.
Tumeona bwana Zari Boss Lady, yeye Ramadhani inaishi anawaza mapenzi tu.
Amemkumbuka mpenzi wake. So unajua anawaza mapenzi yeye, kwa maana yake yani alikuwa anaona kama vile mwezi mrefu sana.
Si ndio anawaza mapenzi? Kwa sababu pale ameandika kwamba Ramadhani almost done, alafu akaweka emoji ya kuficha uso.
Okay.
Maana yake ni kwamba hapo alafu anaposti picha akiwa yeye pamoja na mpenzi wake. Alafu pale akasema kwamba hata kama uko mbali na mimi, lakini bado utaendelea kuwa ni mtu wa muhimu katika moyo wangu.
Yeah. Okay.
Kwa maana yake huyu anawaza mapenzi tu.
Anawaza tu mpenzi wake.
Ndio maana pale alipoposti akaficha uso, aibu. Maana yake anaona aibu kwa sababu
Aibu. Yani hapo watu watashtukia, yani ninachokiwaza ni kipi? Lakini ndio hivyo, sasa utafanyaje wewe? Wewe ndio unachokiwaza hicho na Mungu anajua. Unajua usifiche kitu ambacho kwa kofia binadamu, wakati Mwenyezi Mungu anakuona, anakujua kama wewe unachokiwaza sasa hivi ni kitu fulani. Bora tukiweke tu nje.
hivi kama Ramadhani imeisha alafu mtu anawaza mapenzi, unakuta hata Ramadhani ya kufanya kazi.
Hajafunga kabisa, yani alikuwa anawaza mambo ya ovyo ovyo. Yaani mwezi Ramadhani ulikuwa ni ovyo kwake.
Kwa sababu wewe Ramadhani alafu unamwaza mpenzi wako ambao hamjaoana.
Yaani kwa alafu maana unawaza tu uzinifu. Kwa lakini sasa timzari sio akatuandama maana
Kwa sababu kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba kuzini na mtu si tu kulala naye, lakini hata kumtamani.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama huko kwenye tukirudisha sasa kwenye uhalisia, manake Zari Boss Lady tunakwambia sasa sisi wana together kwamba kuwa naye yule si tu lazima kulala naye, kwamba hapo ndo mtakuwa mmefanya lile tendo, lakini hata kama ulikuwa kwenye mwezi Ramadhani lakini unamuwaza yule, maanake ulikuwa kwenye mwezi Ramadhani na bado tendo ulikuwa unalifanya, hujafunga manake.
Okay. Mwazo yule jamaa haujafunga yani maanake. Kwa hiyo kazi iko pale pale.
Kazi iko pale pale.
Inabidi na kisheria inabidi ufunge tu uendeleze. Wenzako kishafungua wewe funga.
Bwana Hamisa ameandika kwamba katika hizi siku za mwishoni mwishoni mwa Ramadhani, anasema Mwenyezi Mungu basi akiweze kukujibu maombi yako yote ambayo ulikuwa unafanya sirini. Mwenyezi Mungu basi akaweze kuyafuta machozi yote ambayo yalikuwa na kutoka sirini. Mwenyezi Mungu basi akaondoe uoga wa mambo mengi ambayo ulikuwa unaogopa sirini. Anasema na Mwenyezi Mungu pia akakuweke katika position ambayo siku zote ulikuwa unaitamani katika maisha yako ukawe.
Ukawe.
Alafu akaweka amen.
Amen. Bonge la sala, sala fupi afu nzito. Timzali hapo anaichukua wanaanza kuigeuza. Ya hivi wanaweza kuchukua wanasema unamwona
Motivational speaker.
ameanza kuwa motivation speaker, anajifanya tena mshauri, anaombea watu. Lakini jambo zuri sana kwa sababu unajua sasa hivi kama sio kesho kutwa mwezi nani siku Idi. Kama sio tarehe itakuwa tarehe 13 itakuwa ni kesho kutwa. Watu watakuwa wanasherehekea Idi.
Tarehe 13.
Kama mambo kama mwezi ukiandama, sababu sio unajua wanaangalia mwezi kuandama kwa mwezi.
Okay. Sisi tukajiandaa kwamba alafu mwezi usiandame.
Kwa usiandame, unafungua tu wanauliza, wanasikiaga vipi kwa Labuni wamefungua Oman?
Muda wote macho yako juu.
Au Oman tumeshafungua na mimi nafungua. Lakini inabidi uone mwezi uandame, usisikie wenzako kule kwa sababu majira yanatofautiana. Kwa sababu Oman wamefungua huku kwa sababu mwezi umeuona kule na wewe ukafungua. Nafungua na Waarabu wa Oman kwa sababu mimi na mimi ni Mwarabu kidogo.
Okay. Alafu mimi bwana sio Muislamu lakini naga sinaonaga wanafunguaga tofauti pia.
Ya kuna watu
Madhehebu yale yanatofautiana.
wale kuna watu ambao unakuta sometimes wanawahi, labda kuna labda walio wengi wakafungua kesho.
Okay.
Alafu unakuta kuna wengine wamefungua leo.
Wamefungua leo.
Yeah.
Naonaga sana hiyo.
Yeah.
Naonaga sana hiyo.
Inatokeaga.
Kumbe inatokeaga eh? Okay. Sasa Hamisa baada ya kuandika hivi bwana, hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Hati Mzari, kwa nini hawamwachii Hamisa Mobetto mwanya?
Yeah, washaamua tu kumwandama. So unajua sijui ni nini kwa sababu
Ndio maana mimi juzi nikasema kwamba bwana inabidi waje watafute Hamisa watafute, awambie hebu semeni.
Nataka nini? Lakini unajua kikubwa ni yule mhusika mkuu ambaye ni mtu mmoja tu yani. Kwa mfano kwa ile taifa la Zari kule akichukuliwa mwenye account kama sio Zari mwenyewe. Kama ni mtu tu wa kawaida tu ni mbongo bongo tu nini wale wangu na mimi upangu paka kutia mchuzi. Wale yani maana ukipewa hata 50,000 anaacha kumpost kabisa Hamisa. Anamcheck tu, naomba tuyaongee, mimi nitakuwa nakulipa, usiniandike mabaya. Usiniandike mabaya kabisa kwa kitu chochote. Yani kama unaandika basi nisifie hata tu yani. Ila
Lakini vile katika hata kumpondea huko Bado jina lake linazidi kupaa.
Kwa mabaya sasa, linapaa kwa mabaya. Kwa sababu posti haiwezi kapita posti mbili hawajasema mchawi. Hiyo ni unapaa kwa uchawi ndugu yangu. Hawaja posti ya pili inayofuata mdangaji. Unaweza tabia zote zinakuwa zile chafu chafu, mnyang'anyi wa wanaume za watu, si nini nini, yani unajua zile sasa mbaya zile. Sasa huyu mtu anaingia Instagram kukutana na mchawi amepostiwa afu ni Hamisa, sema hivi kumbe ni mchawi?
Watu wa sifa wanataka kuongelewa tu.
Unauliza. Unauliza nini tena? Kwa hiyo sometimes sifa zile natoka sifa za ajabu ajabu hizo sio nzuri. Kwamba huyu jamaa huyu ni jamaa ni mchoyo sana huyu. Huyu ni hatari sana. Kwa hiyo sifa zingine za ovyo ovyo hizo. Kwa hiyo bora likue jina kwa kumsifia kwa vitu, kwa mfano kama Kalima Story na Mondi. Kalima Story anampondea Mondi lakini sio kwamba baya sana kivile. Yaani yale kwamba unajifanya kuna pesa wewe. Yaani zile za hivyo, sio kwamba Diamond ni mchawi. Ingekuwa hatari sana. Yaani maana yake ingekuwa sio poa. Kwa mtu akawa kale ana followers wengi alafu anakuwa kiasi kana muongea Diamond ni mchawi, anauga, analoga wenzake, amshafanya hiki na hiki, inakuwa sio poa. Hizo sifa zinakuwa sio za kishikaji.
Eti baba anasema bwana yeye hajawahi kumsema vibaya kumtukana Diamond hata siku moja, ila anamrekebisha Diamond.
Hata siku moja. Aache uongo. Eti wanajidanganya sana watu, wanatudanganya sana. Lakini
Kwa hata Zari ukiwafuata nakwambia hatujawahi hata siku moja kumsema vibaya Hamisa.
na hamtaji jina.
Kumtukana Hamisa.
Kwa sababu hamtaji jina.
Kwanza sisi kwanza hatumjui Hamisa ni nani.
Unaweza kutajia Homesa, si mara Pugi, mara nani. Changamoto sana. Lakini ndo nani ustar hivyo, ndo malipo ya ustar.
Ndio star.
Kwa kama ushakubali kuwa star inabidi ukubali.
Ndio maana hata Angela kipindi ameingia kwenye ustar, Diva aliweza kumwandikia ujumbe mrefu kweli kweli kwamba bwana karibu kwenye ustar.
Na ukubaliane na changamoto zote.
Kwenye ustar kuna changamoto nyingi. Unaona bwana, kwenye ustar utatukanwa, kwenye ustar utasifiwa, kwenye ustar utadharauliwa, kwenye ustar utafanywaje, unajua zile.
Inabidi uishi nazo. Kila mtu atakuja na la kwake.
Na baada ya siku mbili tu huyo huyo aliyemshauri akampiga block.
Kweli. Piga block, maana yake wewe unajifanya unanishauri, kumbe ndo wale wale.
Manake ameambiwa uvumilivu, alafu akaambiwa hujui kuimba, akaanza kublock watu.
Hajui na akampiga block. Kwa maana yake ndo hivyo ustar ndo hivyo, ukubali kila kitu. Japokuwa vingi ni vibaya, ukiwa na moyo mdogo ndo unaweza kuwa na panic, unalia kila siku unapigana. Ndio maana hata Zuchu anasema kwamba Diamond alimshauri akamwambia puuza sana zile comment za ambazo ni unaona kama vile negative zile, puuzia, usichukulie kama point, yani point ndogo, point na comment ambayo inasema hivi na hivi ukaichukulia kama vile yani sasa hapa ni kesi kubwa sasa hii hapa mpaka tufikishane mbali. Wewe sometimes puuzia vitu, maisha mengine yanaendelea.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo yes tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.